Hali gani mwanafunzi wa darasa la umeme? Karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuifunga water pump hii hapa, ambayo hii water pump ni special kwa ajili ya visima vile vya kuchimba na mkono. Sawa eh? Kwa hiyo ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili la leo ili uweze kupata kitu. Ni mimi mwalimu wako Mtema. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado unahitaji kujiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji kuja darasani kusoma moja kwa moja, karibu sana darasani kwangu Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Temeke. Nikwambie tu kwa wewe pia ambaye unahitaji flash disk, flash disk zipo popote ulipokuwa ndani ya Tanzania hii, hata nyinyi ambaye mpo nje ya Tanzania, namaanisha nchi jirani Kenya, Uganda, wote mtapata flash hii. Lakini ukumbushe tu submeter yenye uwezo wa kuweka umeme wewe mwenyewe ipo pia. Kwa hiyo wewe kama fundi unaweza ukajiajiri kwa kuchangamkia fursa hii hapa ya kupata submeter ambayo utakuwa unaweka umeme wewe mwenyewe. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba wewe tafuta wateja, mita ninazo za kutosha. E bana, tunaenda katika darasa letu hili hapa ambalo kwenye picha mnaiona hii ni pampu. Hii ni pampu inaenda kuingia katika kisima hicho ambacho unakiona hapo. Iko ni kisima chenye urefu wa takribani mita 25. Sawa. Kisima hiki kina urefu wa mita 25. Pampu zina depend na kisima. Kwa mfano kama kisima chako kina urefu wa mita 80, utachukua pampu yenye urefu wa mita 80. Lakini pampu yetu hii hapa ni horsepower 1. Sawa, hii ni horsepower 1 ambayo itaenda kuvuta maji ya urefu wa mita 25. Lakini horsepower 1 ina uwezo kuvuta mpaka maji mita 40, 40, 35 inavuta vizuri. Hili unayoiona hapa, hii ni boya, mfano wa float switch. Najua mnaifahamu float switch, lakini hiyo ni mfano wa boya. Na hapa ni sehemu ambayo utakuja kufunga mpira wako ambao utabeba maji utapeleka juu kwenye tanki. Kwa maana yake iko ni kidude ambacho kimewekewa tu kwa mfano, utafungua, utakuja kufunga hapa mpira wako. Hiyo sio kazi yako wewe, ni kazi ya fundi. Fundi nini? Plumbing, eh? Yes, ni fundi plumbing ambao watakuja kufanya hiyo kazi. Na hii chini ni chujio. Hili chujio ndio inakuja kuzama kwenye maji. Maana yake ukiipa power pump yako, maji yatavutwa hapo, yatakuja kutoka hapo sehemu ambayo nimekwambia ya kuweka mpira wa bomba. Sawa. Kwa hiyo hapa unapopaona hapa, hii ndio sehemu ambayo unakuja kufunga kamba yako vizuri. Sawa. Na hii hapo ni plug. Hii ni plug, hatuwezi kuitumia kwa sababu sisi katika kisima hatuna pump, hatuna nini, hatuna switch socket, maana yake hatuwezi kuunga. Kwa hiyo hiyo hapo utakata, alafu utakuja kufanya connection ya waya wako wa flexible 2.5. Utakuja kuunga baada ya kukata hiyo plug, na hiyo waya itaenda moja kwa moja mpaka katika DP switch, na katika DP switch utafunga kwenye output. Sawa. Waya inayotoka kwenye DP switch kuja kwenye kisima itafunga kwenye output, alafu utapeleka waya wa power kwenye DP switch kutoka katika distribution board moja kwa moja. Tumeelewa? Na hiki ndo kisima chetu kama unavyokiona, na hii ndo waya ambayo inaenda ndani. Kama unaona kwa mbali maji yale pale chini. Kwa hiyo pampu yako utaitumbukiza, yataenda kugusa yale maji, itazama kidogo hivi. Ikishazama ukiipa power inavuta maji inapeleka juu. Kamba hii ya blue unayoiona ndo kamba ambayo unatakiwa uje kufunga pampu yako vizuri pale juu sehemu ambayo nimeonesheni kwenye ule mkono. Sawa, ukiifunga vibaya itadumbukia. Lakini faida ya kisima hichi ni kwamba una uwezo wa kuingia na ukasafisha kisima, una uwezo pia kuingia na ukafanya nini? Ukaweza kutoa hiyo pampu kama bahati mbaya imetokea hivyo. Sawa. Hivyo basi, mwanafunzi wangu na wewe mteja ambaye unatamani kuja kutumia pampu hii, kitu ambacho unatakiwa uzingatie ni kwamba pampu ziko aina mbili. Kuna pampu ambayo inaingia katika kisima kile ambacho kinatumbukizwa bomba, na kuna pampu hii ambayo ipo kwa ajili ya visima vile ambavyo vimechimbwa na mkono. Lakini hata wewe ambaye una bwawa, kuna watu wako vijijini wanatumia mabwawa yale kwa ajili ya kuvuta maji kupeleka sehemu moja kwenda nyingine. Sawa.
Pia pampu ambayo unatakiwa utumie pampu hii hapa. Sawa. Hii ndio pampu ambayo unaweka kwenye bwawa lako vizuri. Sawa, na hili boya kazi yake yenyewe, hii kazi hii ya boya ukifunga kwenye tanki inakata maji automatically, lakini hii ipo kwa ajili ya kuiwasha tu, lakini hii haikati maji automatically katika pampu hii hapa. Sawa. Kama nilivyowaambieni kuna pampu aina mbili. Kwa hiyo zingatia sana, kama kisima chako kimechimbwa na mkono, unahitaji utafute pampu aina hii hapa. Nikwambie tu fundi kama fundi, wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, vitu vya kuzingatia katika kazi hizi za pampu ni jinsi ya kuipa power hii pampu. Katika hiyo flexible ya waya ambayo imekuja na pampu yake hiyo ambayo nimeonyesheni, hii flexible ambayo unaiona wewe ina waya tatu ndani yake. Kuna live pamoja na neutral, namaanisha ukikata hii plug kuna live, neutral pamoja na earth. Usisahau kuunga earthing. Earthing ni muhimu kweli kweli, kwa sababu ikitokea haujaunga earth, ukija kuipa power itafanya kazi kama wiki mbili wiki tatu. Ukitokea umeipa power, kuna wakati circuit breaker itatrip kama imekosekana earth. Kwa jinsi ya kuunga ni rahisi tu, utatoa waya wako kutoka katika distribution board, itakuja kwenye DP switch kwenye input, ikitoka kwenye DP switch itaenda kwenye output, itakuja kuunga kwenye pump, na maanisha waya hiyo hapo. Sawa eh? Kwa hiyo nikwambie tu mwanafunzi wangu, hili ndio lilikuwa darasa fupi sana la leo la jinsi ya kufunga pampu hii ya kisima cha kuchimba na mkono. Tumeelewana? Ni mimi mwalimu wako Mtema, nikwambie tu karibu sana, tukutane wakati mwingi katika madarasa mengine. Thank you.